Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, leo katika sport na kuletea story inayomhusu mchezaji wa Yanga. Huyu si mwingine ni Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye sasa hivi katika listi ya wachezaji ambao wako katika tetesi za usajili, inasemekana kwamba kocha wa Simba anaenda kwa jina la Fadlu Davids ni kama anataka wachezaji ambao ni midfield, wingi ya kulia ya kushoto, lakini pia katikati. Sasa inasemekana kwamba huyu Pacome atasaidia sana kwa upande wa pembeni, ambapo tunaona katika klabu ya Yanga ni kama wako katika mgogoro. Inasemekana kwamba amegoma kusajili, kuongeza mkataba wake, au sio? Sasa moja katika klabu ambayo inasemekana kwamba inamuinda kwa ukaribu zaidi Pacome ni klabu ya Simba, ambapo tunaona wanahitaji huduma ya Pacome ambaye tunaelezwa kwamba mkataba wake unakaribia kuisha, na katika dirisha lijalo la usajili inasemekana kwamba wanaotazamia kumsajili Pacome Zouzoua kutokea Yanga ili kuweza kuongeza nguvu katika klabu ya Simba. Kama unavyojua klabu ya Yanga kuna migogoro inayoendelea, lakini kubwa zaidi ni kwamba kwenye tetesi za usajili inasemekana kwamba huduma ya Pacome inahitajika sana Msimbazi, na tunaona kuna video ikimwonyesha akiwa amevaa kofia nyekundu. Mmoja akasema kwamba kwa nini amevaa kofia nyekundu au third kit? Dondosha maoni yako. Karibu sana ndani ya Mkubwa Media, nitakuletea habari za sports na burudani. Usipitwe, hakikisha na subscribe, share, like na kucomment.